Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tanzania kuchunguza chanzo cha ajali ya feri iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 200 katika ziwa Victoria. Uchunguzi wa BBC wabaini mauaji ya wanawake na watoto nchini Cameroon. Kulikoni? Vile vile katika matangazo haya, maswali kuhusu kwa nini maelfu ya watu walipewa damu iliyokuwa na virusi hapa Uingereza. Na katika habari za michezo usiku huu, Tiger au nguruma. Baada ya ukame wa miaka 5 bila taji lolote, mcheza gofu huyu wa Marekani apata ushindi na kuonyesha dalili za kurejea kwa kishindo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Tanzania imetangaza tume itakayochunguza chanzo cha ajali ya kivuko cha MV Nyerere kilichobiruka na kuua watu takriban 220 katika ziwa Victoria. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa amesema tume ya watu 7 itaongozwa na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara na inatakiwa kuwasilisha ripoti yake ndani ya mwezi mmoja. Wakati huo huo, juhudi za kubirua kivuko cha MV Nyerere zimeanza huku kukiwa na matumaini ya kupatikana miili zaidi. Abubakar Famau yuko katika kisiwa cha Ukara na ametuandalia taarifa hii.
Ushirikiano wa umoja, umoja ni nguvu. Juhudi za awali za kubirua kivuko cha MV Nyerere kilichopata ajali na kuua watu zaidi ya 200 wiki iliyopita. Japokuwa hakuna matumaini ya kuwapata walio hai, lakini kuna matumaini ya kupata miili zaidi pindi shughuli ya uopoaji itakapokamilika. Na serikali inasema inatumia mbinu mbalimbali ili kufanikisha kazi ya kubirua MV Nyerere, ikiwezekana kupata miili zaidi.
Tuna mipira 7 ambayo ni floating bags. Tutazijaza upepo, tunaingiza ndani ya chombo hicho kilichozama na tunajaza upepo kwa kuwa floating bag moja ikijazwa upepo ndani kule ina uwezo wa kutuna na ikawa na pressure ya tani 18 kila moja. Na kwa sababu meli yetu ina tani 12 pamoja na maji, tunataka kutengeneza buoyancy ili tujaribu kukigeuza kijiko, kugeuza kivuko pale kilipo.
Pamoja na juhudi hizo, shughuli ya kuhifadhi miili ya watu waliopoteza maisha kwa ajali hiyo bado inaendelea. Mwishoni mwa juma, mamia ya waombolezaji walikusanyika ufukweni mwa Ziwa Victoria katika kisiwa cha Ukara kutoa heshima zao za mwisho. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema tayari serikali imeshaunda tume kubaini chanzo cha ajali hiyo na pia hatua za kisheria kuchukuliwa. Katika mazishi haya waathirika 9 walizikwa pamoja kutokana na miili yao kutotambulika. Hata hivyo, maafisa wa afya wanasema wamehifadhi vinasaba vya marehemu hao. Ilikuwa na abiria zaidi ya 260. Ni watu 40 tu walionusurika katika ajali hii.
Ile natoka kabisa, nilijikuta nipo kwenye kina kirefu sana. Ndo nikatoka, Mungu akanisaidia nikaibuka juu kuangalia hivi, kuna jamaa alikuwa anafanya kazi humo felini, akaniita, akaniambia njoo shikilia hapa, nikashikilia hapo kwenye nanga.
Serikali inasema tayari ina mpango wa kujenga mnara mkubwa hapa ambao utakuwa na majina yote ya watu waliopoteza maisha yao.
Ni Abubakar Famau huyo akiripoti kutoka Tanzania, na tutazungumza zaidi na mtaalamu wa usafiri wa majini muda si mrefu kutoka sasa. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, taarifa hiyo ya kivuko cha Tanzania kuzama.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamia ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Liberia, Monrovia, kutokana na kupotea kwa noti mpya zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 100. Noti hizo zilizokuwa zimechapishwa nje ya nchi na kupelekwa kwenye benki kuu zilipotea wakati katika bandari na uwanja wa ndege wakati zimewasili. Waandamanaji wamedai kwamba taasisi za kijeshi zihusishwe, taasisi za kigeni kumradhi, zihusishwe katika uchunguzi wa kupotea kwa fedha hizo. Serikali ya Italia imekubali agizo maalum la usalama litakaloiwezesha kuondoa wahamiaji kwa urahisi na kuwapokonya uraia wahamiaji ambao wamehukumiwa kwa kuvunja sheria. Waziri wa masuala ya ndani Matteo Salvini, anayeegemea mrengo wa kulia, amesema hatua hii ni mwanzo mwema wa kuleta usalama nchini humo na kukabiliana na wanaosafirisha watu kimagendo. Rais Trump amemtetea vikali Brett Kavanaugh aliyemteua kwa wadhifa wa kuwa jaji katika mahakama kuu. Ametaja shutuma mpya zilizozuka kuhusu kumnyanyasa mwanamke mwingine kuwa zimechochewa kisiasa. Akiwasili katika majengo ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Bwana Trump amesema Bwana Kavanaugh hajatendewa haki kwa kiasi ambacho hakijawahi kuonekana kwa mgombea. Naam, na sasa turejee katika taarifa yetu kuu kuhusiana na kuzama kwa kivuko nchini Tanzania. Tuende katika studio zetu za Dar es Salaam tuungane na mtaalamu wa usafiri wa majini Captain Ibrahim Bendera. Asante sana Captain Bendera kujiunga nasi. Hii si mara ya kwanza tunaona ajali kama hii inatokea nchini Tanzania. Nini hasa kinasababisha ajali kama hii kutokea tena na tena?
Nafikiri bado sheria hazijakaa vizuri kwa sababu kwa upande wa Tanzania bara meli mbili ambazo zimefanya ajali kubwa, yani MV Bukoba na hii, meli zote ni za serikali. Sasa kutokana na sheria zetu zilivyo, meli za serikali hazifuati zile sheria ambazo zimewekwa, haswa zile sheria mbili, inaitwa moja Merchant Shipping Act.
Kwa nini hazifuati sheria?
Sheria yenyewe inatamka hivyo, kifungu cha 3, kifungu kidogo cha 2, kifungu cha D kinatamka kwenye Merchant Shipping Act kwamba sheria hii haizihusu meli za serikali. Na pia sheria ya vivuko ambayo ni Cap 173 ya sheria zetu, na yenyewe pia inasema katika kifungu cha 15 kwamba sheria hii haizihusu meli za serikali.
Kwa hiyo Captain, unachokisema sasa hivi kwamba kutokana na sheria ambazo zipo ajali kama hii tuitegemee itokee tena.
Kama hapana, kutokana na sheria zilizopo na kutokana na ajali kutokea, kama vile ilivyotokea ile ajali ya Titanic kwenye mwaka 1912, 1914 dunia ikatunga kanuni za kuokoa binadamu baharini, yani safety of life at sea. Kwa hiyo unapoona ajali inapotokea ndio sehemu ya kujifunza jinsi ya kutengeneza sheria na kuifanya iweze kukabiliana na changamoto zinazotukuta. Kwa mfano Safety of Life at Sea Convention,
Lakini MV Bukoba ilitokea miaka 20 iliyopita Captain, hatujajifunza mpaka leo.
sababu iliyofanya MV Bukoba ipinduke sio sababu iliyofanya hii MV Nyerere ipinduke. MV Bukoba, mimi niliwahi kuwa chief officer kwenye ile meli na baadaye nikawa nahodha. Ilikuwa na negative stability, yani jinsi ilivyojengwa ilijengwa kimakosa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu nahodha kupakia MV Bukoba. MV Bukoba kulikuwa na matank mawili kwenye ile meli, ilibidi yajazwe concrete na wale waliojenga ile meli kujaribu kuistabilize. Kwa hiyo kama ukiangalia MV Bukoba imejengwa sawasawa na MV Mwongozo ya iliyoko Lake Tanganyika. MV Mwongozo isharekebishwa, ina positive stability.
Lakini
Sasa kabla haijarekebishwa MV Bukoba ikazama.
tukitizama hapa kuna tatizo la vyombo vyetu vya majini kujaza abiria pengine na mizigo kupita kiasi.
Naam.
Hatusemi kwamba hili ndio tatizo lililochangia kwa sababu uchunguzi bado unafanywa, lakini kama abiria wenyewe wakiona kwamba hiki chombo pengine kimejaa sana, wana wajibu wa kusita kuingia, au kwa sababu ni chombo cha serikali unaingia tu?
Ni vigumu sana katika kumwambia abiria aamue kama meli imejaa, kwa sababu yeye hawezi kujua, yeye shida yake ni usafiri. Na inatakiwa pale bandarini wanapotoa ticket, zinatakiwa zile ticket ziwe monitored, yani zifuatiliwe kwa ukaribu ili chombo kinavyo, na abiria wanapozidi, sio uzito wao unaosababisha chombo kuzama.
Ila ni kutokuwa na vifaa vya kuwasaidia kama chombo kitazama. Kwa sababu uzito wa abiria moja kama na kilo 70, unahitaji abiria 1000 kuwa na kilo na tani 70. Sasa ukweli ni kwamba abiria wanapokuwa wengi, tatizo kubwa sio uzito wao.
Lakini wanakuwa na mizigo, sio?
Tatizo kubwa ni jinsi ya kuwaokoa. Wakati umejiandaa kuokoa abiria 100, umeweka lifeboats na life jackets zenye uwezo kubeba abiria 100, sasa una abiria 200. Kwa hiyo ina maana wazi ni dhahiri kwamba watu wengine watakosa vya kuokolea maisha. Sasa kwenye mizigo inawezekana hiyo mizigo haikufungwa vizuri, na ufungaji wa mizigo ni mzuri kwa sababu mizigo ikishift meli inaweza ikapinduka.
Nashukuru sana Captain. Captain Ibrahim Bendera, nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini ningependa tuzungumze zaidi kuhusu juu ya swala hili na bila shaka wakati mwingine tutatafuta muda zaidi. Asante sana kwa kuja kuzungumza nasi.
Asante sana.
Na uchunguzi uliofanywa na BBC juu ya mauaji ya wanawake na watoto kaskazini mwa Cameroon umethibitisha kwa mara ya kwanza wapi, lini na nani alifanya mauaji hayo. Serikali ya Cameroon hapo awali ilipuuza video iliyokuwa na habari za mauaji hayo ikisema habari za mauaji hayo ni za uongo, lakini baadaye iliwakamata watu 7. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wanawake hawa na watoto wanapelekwa kuuawa, wanajeshi wanaoshutumu kuwa wamo kwenye kikundi cha jihadi Boko Haram. Katika onyesho la mwisho la video hii linaonyesha wazi sana kiasi hatuwezi kuonyesha hapa. Wamefunikwa macho, kulazimishwa kukaa chini na kupigwa risasi kwa karibu sana mara 22. Baadhi wanadai ukatili huu ulifanyika nchini Mali. Wengine walisema ukatili huu ulipigwa picha za video katika eneo la mbali kabisa kaskazini mwa Cameroon, ambako wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipigana na Boko Haram tangu mwaka 2014. Upelelezi wa makini uliofanywa na BBC umethibitisha kwa mara ya kwanza wapi ukatili huu ulitokea, lini ulitokea na nani anahusika na ukatili huu. Mwishoni mwa mwezi Julai tulidokezwa na mtu wa Cameroon. Karibu na mji wa Zelevet tuligundua mstari huu unaendana na tukio hilo. Unalionyesha onyesho hili katika barabara chafu nje tu ya kijiji kiitwacho Krawamafa. Video pia inafichua hii njia, haya majengo na hii miti. Kukusanya ushahidi huu wote pamoja, tunaweza kusema mauaji haya yalitokea hapa. Kuhusu lini mauaji yalifanyika, jengo hili linaonekana kwenye picha ya satellite, lakini ni mpaka tu mwezi Februari mwaka 2016. Picha za satellite nazo pia zinalionyesha jengo hili likiwepo tu mwezi Machi 2015. Njia hii ya mguu nayo pia inaonekana tu msimu wa joto kati ya mwezi Januari na mwezi Aprili. Hesabu ya rahisi kwa kutumia kivuli cha wanajeshi inatuonyesha pembe ya jua ukilinganisha na upeo. Tunapokusanya data hii pamoja, tunaweza kusema mauaji yalitokea kati ya mwezi Machi tarehe 20 na mwezi Aprili tarehe 5 mwaka 2015. Tukirejea mwezi Julai, Issa Tchiroma Bakary, waziri wa mawasiliano wa Cameroon, alisisitiza kuwa wauaji hawakuwa wanajeshi wa Cameroon. Silaha, alisema, sio zile zinazotumiwa na jeshi la Cameroon katika eneo hili la kazi. Lakini uchambuzi wetu unaonyesha mojawapo ya bunduki hizi ilitengenezwa Serbia, Zastava M21, na inatumiwa na baadhi ya vikosi vya jeshi la Cameroon. Alidai pia kuwa wanajeshi wa Cameroon walioko mbali kaskazini hawavai mtindo huu wa nguo hizi za kijeshi za kujificha porini. Lakini ripoti hii ya Channel 4 mwaka 2015 iliyopigwa picha za video Zelevet inaonyesha wanajeshi wa Cameroon wamevaa hasa nguo hizo. Tuliwapa matokeo ya uchunguzi huu serikali ya Cameroon.
Seven soldiers were arrested, disarmed.
Wanajeshi 7 walikamatwa, walinyang'anywa silaha.
They are under investigation right now.
Wako chini ya upelelezi hivi sasa.
I can confirm that all the seven of them are in prison.
Ninaweza kuthibitisha wote 7 wamo jela.
Taarifa ya serikali inadhihirisha watu hawa hawana makosa mpaka pale itakapothibitishwa kuwa wana hatia na wote watatendewa haki, kitu ambacho wanawake hawa na watoto hawakupata kamwe. Chamomari Matata, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Tanzania imetangaza kuunda tume ya uchunguzi wa chanzo cha ajali ya kivuko cha MV Nyerere kilichobiruka na kuua watu takriban 225 katika ziwa Victoria. Tume hiyo imetakiwa kuwasilisha ripoti yake ndani ya mwezi mmoja. Uchunguzi wa BBC kuhusu mauaji ya wanawake na watoto kaskazini mwa Kamerun umethibitisha kuwa mara ya kwanza ni wapi, lini na ni nani waliouawa. Awali serikali ya Kamerun ilipuuzilia mbali video ya uchunguzi huo na kutaja kuwa ni taarifa za uongo, lakini baadaye ilikamata watu 7. Rais wa Iran anaelekea mjini New York, Marekani kwa siku chache kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao kunahofiwa kuzuka kwa mvutano. Rais Rouhani ameishutumu Marekani na washirika wake kwa kufuatia shambulio la siku ya Jumamosi kwenye gwaride la kijeshi lililoua watu 25. Balozi wa Marekani wa Umoja wa Mataifa Nikki Haley amehimiza Iran kujikosoa huku maelfu wakijitokeza kuwazika watu waliokufa. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Ni wakati huu ambapo shambulio lilianza dhidi ya kikosi maalum la wanajeshi wa Iran wakiwa nyumbani. Wanajeshi na raia walifariki dunia huku wengine wakikimbia kuokoa maisha yao. Kundi la Kiarabu linalopinga serikali na linaishi katika eneo hili la kusini magharibi mwa Iran lilidai kutekeleza shambulio. Wakati huo huo, kundi la wapiganaji la Islamic State pia lilidai kuhusika. Huku maelfu ya watu wakifika mitaani Ahvaz ili kuaga waliokufa, Rais wa Iran Rouhani ameinyoshea kidole cha lawama Marekani na washirika wake, mataifa ya Ghuba ikiwemo Saudi Arabia na Emirati.
Kuna nchi zingine ndogo ndogo katika kanda tunazoona zikitumika na kuungwa mkono na Marekani. Marekani inachochea na kuwapa uwezo wa kufanya uhalifu huu.
Lakini Marekani imekanusha kuhusika na imemhimiza Rais Rouhani kujikosoa mwenyewe. Viongozi hao wawili wanaonekana watatupiana cheche za matusi wiki hii watakapohudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Rais Trump anatazamiwa kuendeleza mvutano kwa kuilenga Iran, hasa wakati atakapoiongoza mkutano wa Baraza la Usalama kwa mara ya kwanza. Huenda ushauri wa washirika wa Marekani kutoka Ulaya wanaosisitiza kuwepo kwa uwiano hautasikilizwa. Inaonekana hali ya kugawanyika kwa dunia uliopo sasa huenda ukakithiri zaidi. Beryl Wambani, BBC.
Uchunguzi wa umma kuhusiana na namna damu ilivyokuwa imeambukizwa iliweza kusababisha vifo vya karibu watu 3,000 unaanza hii leo. Wanaharakati hapa Uingereza wanasema wakati umewadia kwa kutambua ukweli hasa ni nini kilichotokea katika miaka ya 70 na 80. Wagonjwa wengi walipokea huduma ya afya na damu iliyokuwa ina virusi vya hepatitis ambavyo husababisha uvimbe wa ini au iliyokuwa na virusi vya HIV. Esther Luambano ana maelezo zaidi.
Ilitazamiwa itawawezesha kuwa hai, lakini kwa wengi ikawa ni hukumu ya kifo. Maelfu ya watu waliambukizwa viini vya HIV na hepatitis, uvimbe wa ini, baada ya kutiwa damu ambayo haikuwa sawa. Lakini kuna maelfu wenye maradhi ya damu isiyoweza kuganda kwa urahisi, hemophiliacs, ambao waliongezewa damu hiyo. Kwa kuwa Uingereza haikuwa na damu ya kutosha, kuna damu iliyoagiziwa kutoka Marekani, kutoka kwa watu waliolipwa kutoa damu, wakiwemo wafungwa.
He just was an incredibly brave man.
Alikuwa ni mtu shujaa sana.
Mume wake Barbara, Ronald, alikuwa na maradhi ya damu kushindwa kuganda na aliambukizwa HIV.
It feels like you've kind of
Unahisi kana kwamba umewapa dawa watoto wako kadri ya uwezo wako.
best you can. And that in many ways,
Na kwa njia nyingi, taifa halijali matatizo ya watoto hawa.
the state is indifferent to the plight of these people.
Kulikuwa na uchunguzi uliogharamiwa kibinafsi mwaka 2009, lakini haukuwa na hadhi yoyote rasmi. Mwaka 2015, familia zilitupilia mbali uchunguzi Scotland, zikidai ulikuwa na nia ya kuficha makosa. Baada ya miaka mingi ya kuendesha kampeni, hatimaye uchunguzi utaendeshwa na jaji na utaweza kuwalazimisha watu kutoa ushahidi. Maswali muhimu ni lini serikali ilifahamu hatari zilizokuwepo na je, walichukua hatua za upesi baada ya kupata taarifa? Esther Luambano, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, je, nani kunyakua tuzo ya mchezaji bora duniani FIFA? Shughuli tayari imeanza Hapa London. Atakuwa huyo au Mo Salah. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Tiger Woods amerejea tena, amerudi kwa kishindo baada ya kumaliza mchezo wa mwisho wa msimu kwa ushindi wa mikwaju miwili. Huu ni ushindi wa kwanza kwa Marekani huyu kwa kipindi cha miaka 5. Chini ya mwaka mmoja tu uliopita, Tiger alikuwa namba 1199 duniani. Hii ni baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Katika matibabu kadhaa ambayo amekuwa akipatiwa, maelfu ya mashabiki walifurika, hao unaoona hapo, wakati akikaribia shimo la mwisho, huku wakimshangilia wakiita Tiger Tiger. Na kwa Tiger kushinda taji mara ya mwisho kwa Tiger kushinda taji kubwa ilikuwa Agosti, nakumbuka 2013, na tangu wakati huo amefanyiwa upasuaji wa mgongo mara 4. Na shughuli ya utoaji tuzo kwa mwanasoka bora wa dunia wa FIFA inafanyika hivi tunavyozungumza hapa London. Tuzo 9 zinatarajiwa kutolewa usiku huu katika nyanja mbalimbali, lakini inayozungumzwa zaidi ni tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa kiume kati ya hawa watatu. Utata ulizuka, utakumbuka, mwezi uliopita wakati majina watakaowania tuzo hii kutoka, huku jina la Lionel Messi likikosekana licha ya kuwa alishinda kiatu cha dhahabu cha Ulaya msimu uliopita. Watakaopambana usiku huu ni huyo hapo Cristiano Ronaldo wa Juventus kwa sasa, aliyeshinda klabu bingwa Ulaya akiwa na Real Madrid. Luka Modric utamwona hapo pia alikuwa na Real Madrid, yupo na Real Madrid na alisaidia kucheza na kushinda klabu bingwa Ulaya. Mchezaji mwingine anayewania tuzo hiyo ni huyu hapa Mo Salah wa Misri na Liverpool, ambaye alisaidia klabu yake kuingia fainali ya klabu bingwa Ulaya msimu uliopita. Tuzo nyingine zitakazotolewa usiku huu ni mchezaji bora wa kike wa FIFA. Kati ya hao watatu atapewa tuzo hiyo. Vile vile watakuwa wakisaka kocha bora. Kuna mshindi wa kombe la dunia aliyecheza fainali ya kombe la dunia na vile vile fainali ya kombe la klabu bingwa Ulaya Zinedine Zidane Zizou. Kocha bora kwa upande wa wanawake atakuwa mmoja kati ya majina haya matatu, na kipa bora kabisa duniani atatoka kati ya hawa watatu. Kuna tuzo nyingine kama ya shabiki bora na nyingine kadhaa. Wakati huo huo, tuzo ya Ballon d'Or itatolewa kwa mchezaji wa kike kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka huu. Tuzo hiyo hutolewa kwa mchezaji wa kiume, imekuwa ikitolewa kwa mchezaji wa kiume kila mwaka tangu mwaka 1956. Wanawake 15 wanaowania tuzo hiyo watatajwa mwezi ujao. Sherehe za tuzo hii itafanyika mjini Paris, Ufaransa mwezi Disemba. Tuzo hizi na za FIFA ziliungana lakini zikatengana baada ya muda si mrefu. Mwisho wa habari za michezo. Namna haraka haraka basi ni kusomea ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na kurejea kwa Tiger Woods. Asante sana ujumbe wako huu kwapi? Anslet Ferdinand wa Kagera unasema hakika Tiger ni mchezaji gofu mzuri na mashuhuri duniani. Vile vile ujumbe wako mwingine tunaopata hapa ni Ismail Togolani wa Dar es Salaam, unasema tunategemea kuona mataji mengi kutoka kwa Woods ikiwa hatapata majeraha. Na Ali na Mau wa Zanzibar anasema ni wakati wa kustaafu sasa kwa Tiger Woods, mbona anaendelea kucheza kunaweza kusababisha kushuka kwa kiwango chake. Asante sana kwa ujumbe wako huu ambao umetutumia. Naam, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia bbc.com, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.